Wana jambo lao bwana, habari yako?
Safi, vipi hali?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Thabiti Yasin, Thabiti Yasin.
Una jezi ya Arsenal, una jezi ya Simba, kwa nini?
Ni moja ya chama langu. Ni moja ya chama langu kwa sababu nilikuwa kwenye mizunguko yangu mingine, kwa hiyo nikaja kukumbuka Jumapili kwamba nitakwenda kwenye uwanjani, nikaona niingie hapa.
Mnacheza na Biashara, Biashara na pointi 6 ambaye sio mnyonge. Unautazama vipi mchezo wa leo?
Mchezo utakuwa mzuri, kifupi mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Biashara anacheza vizuri, Simba anacheza vizuri. Naamini tumejipanga vizuri, tutapata matokeo vizuri na mpira utakuwa mzuri.
Tutegemee matokeo ya aina gani?
Mpira na matokeo matatu: kufungwa, kudraw na sare. Kwa hiyo matokeo yote yakae kwa wapenzi na kwa mashabiki kama hivyo. Hatujali matokeo yote, lakini tunaamini mpira utakuwa mzuri na tutaibuka na ushindi.
Unahisi nani leo akicheza ambaye akipata nafasi itakuwa ni chachu ya ushindi wa Simba?
Kwa upande wa Simba, yoyote atakayeanza, tuna kikosi kizuri, tumesajili vizuri, wachezaji wazuri na wameshakaa pamoja, na maana chemistry nzuri. Kwa hiyo naamini yote atakaye mwalimu atakayempa nafasi atafanya vizuri.
Basi poa poa.
Asante.
Bado wapo mashabiki wengi hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shamimu Asmani.
Ili tawi lenu linatokea wapi?
Natokea Majoe, Majoe Kichangani.
Majoe Kichangani, mmewahi mapema, kitu gani kimefanya muwahi leo?
Kutokana na ushabiki tu na mapenzi ya timu yetu.
Tutegemee matokeo ya aina gani?
Matokeo ya ushindi
Goli ngapi?
3-0.
3-0. Unahisi nani leo atakuwa mwiba kwa upande wa Biashara?
Mchezo
Mchezaji gani leo atakuwa mwiba upande wa Biashara?
Ajibu
Ehe.
Kagere.
Kagera.
Kagere.
Ajibu na Kagere leo watakuwa chachu katika upande wa Simba kwenda kupeleka mashambulizi upande wa Biashara. Mambo, habari yako mama?
Safi, poa kabisa.
Unaonaje mchezo wa leo dhidi ya Biashara?
Mchezo wa leo utakuwa mtamu sana.
Kwa nini mtamu?
Tunajua wenyewe jinsi tulivyo. Tunajielewa.
Tutegemee ushindi wa aina gani?
Magoli 5.
Magoli 5 yatafika 5 leo?
Ya. Yatafika.
Ete. Bwana vipi?
Safi tu.
Kama kawa, mbona una furaha?
Kama kawaida. Na furaha sana.
Kwa nini una furaha? Kwa nini una furaha?
Kutokana na timu yangu nzuri Simba Sports Club, kama hivyo.
Yeah. Tutegemee ushindi leo.
Yes.
Mamangu hapa akasema leo Ibrahim Ajibu atakuwa mwiba sana. Unatamani Ibrahim Ajibu leo awepo uwanjani?
Natamani tena sana na sio huyo tu, zaidi wengine. Natamani wawepo uwanjani.
Awepo uwanjani.
Yes.
Una jambo gani la kumalizia kuhusiana na timu yako leo?
Naiombea tu ushindi, ishinde. Na kwa vile tumetoka kichakani tumekuja duniani, basi watu waonyeshe mvua. Magoli mengi nategemea kwa
Wapinzani wako wanazidi kushinda. Unaonaje sasa changamoto ya ligi?
Mimi hao wasinitishe. Wasinitishe. Walianza hivyo muda mrefu sana. Ila timu yake kumbe tumebeba sisi. Mwambie kabisa wasitutishe. Hii ndio Simba. This is Simba. This is next level. Yes.
Unahisi labda nini kinachomfanya Ajibu aweze kukaa benchi kwa muda mrefu?
Ajibu bwana. Ajibu, yani kifupi lazima ajitume. Ajitume. Mtu kama ujitume kwenye mpira kama hivyo, ukiwa mvivu kwenye mazoezi, lazima ukae bench. Kipaji kinakuwa kinapungua.
Hapo njoo njoo njoo.
Yeah.
Hili bango tulione vizuri afu endelee kuhoji nani wajomba.
Bwana, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Eward.
Mnacheza na Biashara, unautazama vipi mchezo wa leo?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi kwetu hapa leo tumepata pointi 3, sio vinginevyo. Ndio.
Pointi 3 ya magoli mangapi?
Ya magoli yote cha msingi pointi 3, lakini at least ungepata magoli mawili matatu na kuendelea ingekuwa vizuri zaidi, maana kukaribiana kwa magoli yakiwa machache machache sasa namna point, yani magoli yanakuwa machache alafu pointi mnakuwa mnaendana, sasa hii inakuwa haipendezi. Sisi leo tunataka ushindi wa magoli kuanzia 3 na kuendelea, at least kidogo itakuwa vizuri kwetu.
Ushindi wa Yanga jana kwako uleti pressure kwa mechi ya leo?
Haina, mimi sina pressure nao kabisa. Nimeona wachezaji wao, unaona kama wanaruka ruka, hamna chochote ambacho nakifanya cha. Sisi mwaka huu tutafanya mambo ya kutisha sana. Ndio.
Kama mambo gani labda ya kutisha?
Ni mpira. Sisi tutapiga mpira mwingi kama kawaida, na sio mpira mwingi tu, ni mpira wa magoli. Hicho ndio silaha kubwa kwetu Simba.
Yanga wanasema sasa hivi ni wakati wao na nyie Simba mwapishe, ndio maana wanaongoza ligi na wanafanya vizuri.
Ndio.
Unasemaje hiyo?
Sisi kwa kweli sisi muda wa kumpisha mtu hatuna kwa kweli. Sisi tunakufanya kazi, sisi hatuangalii kuna nani wanaanzia. Sasa hivi muda wa kumpisha mtu hatuna. Sisi tukiingia kazini kutaka pointi 3 na magoli ya kutosha, basi hiyo ndio.
Leo una uhakika na ushindi hapa ulipokuja kwenye cheki game?
Of course nimekuja na uhakika na ushindi kutokana na kikosi changu jinsi kilivyo na wachezaji wazuri kwa kweli. Kwa hiyo tuna uhakika na ushindi kwa hiyo. Asante.
Bwana, vipi habari yako?
Salamu.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Alfani.
Ramadhani, leo mnasema mnakuja kuwakera, unahisi watakerekwa kweli?
Kukerekwa atakerekwa kwa sababu mtu unapokuwa nyumbani ndio mechi ya muhimu, unapocheza kwa jihadi kubwa.
Mtawakera kwa design gani?
Tutawakera kwa kichapo tutakachompa jamaa leo.
Ngapi?
Yaani wanasemaga wingi unaanzia kwenye mbili, lakini leo tunataka tukifanya kwamba wingi unaanzia kwenye nne. Kwa hiyo ni nne kwenda mbele.
Kwenye nne.
Aha, wewe Yanga wanajitamba sana sasa hivi. Wanasema wako vizuri na nyie Simba kama mlizoea msimu uliopita kubebwa, wanasema bwana Simba amebebwa anabebwa. Msimu huu sawa, Simba imepata matokeo mkoani, moja draw, nyingine imeshinda. Nini ambacho kimesababisha mechi iliyopita ya Mtibwa Sugar kuwa na matokeo ya draw na ambacho kitakuja kwenye uwanja wa Taifa au kuleta matokeo tofauti? Unahisi nini ambacho kitakuwa tofauti kati ya mechi ya Mtibwa na ya hapa?
Mtu unapokuwa away kwa sababu ya nyumbani kwa kajipanga mechi ya away ile pale kupata pointi moja sio mbaya sana. Ila mwenzetu tayari nyumbani kashapata pointi moja na ushindi wenyewe kama ulivyoona tia maji tia maji wenyewe Waswahili wanasema. Umeona? Goli ushindi ni ushindi, lakini kuna ushindi wa tia maji tia maji na ushindi mnono. Sisi leo tunampiga mtu nne, ushindi mnono. Yeye tia maji tia maji yake ataenda kulala mbele.